Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watuhumiwa 10 kwa makosa kujihusisha na ulimaji wa eka 1.25 na umiliki wa dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 30 na gramu 300 katika kijiji cha Msambara, kata ya Heru Chini, wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Philemon Makungu amebainisha kwamba katika operesheni iliyofanyika kuanzia Novemba mosi hadi Disemba 11 mwaka huu 2022, watuhumiwa hao wamekamatwa na kufikishwa mahakamani huku taratibu za kisheria zaidi kuchukuliwa.
Tumefanikiwa kukamata bangi kilo 30 na gramu 300 na kuteketeza shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari 1.25 huko bonde la Nyakali, kijiji cha Msambala, kata ya Heru Chini, wilaya ya Kasulu, ambapo watuhumiwa 10 tuliwakamata wakiwa na jumla ya kilo hizo za bangi kama nilizozitaja na wakiwa wamelima hiyo ekari moja. Kati yao watuhumiwa watatu ndio walikuwa wamelima hiyo ekari moja, wanajihusisha na kilimo cha bangi. Hao wengine tuliwakamata wakiwa na hiyo bangi.
Aidha, amebainisha kwamba katika kipindi hicho watuhumiwa wengine 4 wamekamatwa katika matukio tofauti tofauti katika wilaya ya Uvinza na Kigoma kwa makosa ya wizi wa pikipiki, simu, televisheni na kompyuta. Katika kesi kadhaa ambazo jeshi hilo limezifikisha mahakamani zikiwa na makosa ya ulawiti na ubakaji katika wilaya ya Kibondo, watuhumiwa wote wamehukumiwa na kuanza kutumikia vifungo vyao.
Mahakama ilimtia hatiani mshtakiwa kwa kuhukumiwa kifungo cha maisha jela na kisha kulipa fidia kwa mhanga shilingi 500,000. Kesi nyingine ni Jamhuri dhidi ya Bukuru Kasase, nayo ni kubaka huko wilayani Kibondo pia tarehe 7 hiyo hiyo mahakama ilimtia hatiani mshtakiwa kwa kuhukumiwa kifungo cha maisha jela na kulipa fidia ya shilingi 500,000. Kesi nyingine ni Jamhuri dhidi ya Revocatus Bartolomayo, naye ni kosa la kubaka kwenye mahakama ya Kibondo tarehe 22 wa 11 mahakama ilimtia hatiani mshtakiwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na kuchapwa viboko 12 na kisha kulipa fidia ya shilingi 500,000.
Katika kijiji cha Simbwesa, kata ya Kalya, wilayani Uvinza, mtuhumiwa Cosmas Kalayenga mwenye umri wa miaka 28 amekamatwa akiwa na mbao za pori 1323.
Tuliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja anaitwa Cosmas John au alimaarufu Kalayenga, miaka 38, mfanyabiashara, akiwa na mbao pori 1323 na upelelezi wa tukio hilo bado unaendelea. Na misako hii ni endelevu katika hali ya kupambana na uhalifu katika mkoa wetu wa Kigoma.
Aidha, jeshi la polisi Kigoma linawashikilia watuhumiwa wengine 30 wakiwa na pombe ya moshi aina ya gongo pamoja na wahamiaji haramu 71 ambapo waliingia nchini kinyume na sheria na kukabidhiwa kwa idara ya uhamiaji mkoani Kigoma. Ali Dreams TZA Kigoma anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Nab. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia kurasa zetu kwenye Instagram yetu, YouTube pamoja na Twitter kwa jina moja la Millard Ayo, sambamba na kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com.